Nakuwa na panganga kutoka saa zile tulianza hiki kitu, nimeongea sana, nakuwa na panganga. So I knew journalism was for me. So I started looking for schools. My dad told me, kama hutaki kurudia, basi changamka. So I went to different schools, but I zeroed in on Kenya Institute of Mass Communication. Kenya Institute of Mass Communication, it's actually supposed to be called Kenya Institute of Making Celebrities. Think of the big names. They've been through Kenya Institute of Mass Communication. Think of Akina OJ, think of Akina Mohammed, ule Hussein Mohammed, ule wa news. Think of anyone you'll think about, Akina Fred Indimuli, Ferdinand Omondi, BBC, everyone mwenye ako na jina, Akina Catherine Kasavuli. The reason is Kenya Institute of Mass Communication was one of the first schools to deal with journalism. Why? Because KBC at the time used to have beautiful studios, but they didn't have trained manpower. So what they did, wakaita Wajerumani, wakaambia ni aje tunataka kutrain watu wetu. They came and built actual studios in Kenya Institute of Mass Communication has one of the best studios. So that's why ilikuwa na hiyo nini ya everyone in the media alikuwa amepitia hapo. The first students in Kenya Institute of Mass Communication, they were paid to go to school because walikuwa KBC, so wakaambiwa wanalipwa wakisoma. Of course sisi hatukubahatika kupata hiyo. So that's why kulikuwa na hiyo. Then too, they had a very strong, and it's still very strong, the drama club. It's called Powerhouse. It has produced one of the greatest screenwriters, producers in this industry of ours. So when I joined that school, the first thing hata haikuwa kulipa school fees, ni kuuliza drama inakuanga wapi, because I had drama yao wa Delhi. So badala ya kwenda kulipa school fees, I had the money order. Nikaenda kuuliza drama upatana wapi, nikaonyeshwa. And my life has never been the same again. So from that point nimeingia shule. Niliingia evening classes because it was very hard to get a placing for. And I'll tell you why. Kenya Institute of Mass Communication, again, it takes students, it used to take one student from every district. So you'll find in a year, for journalism class, you're only 20 of you. So that ensures mko hands on. So you see, mimi nimetoka na huko Kamulu Joska, kabla nifikiwe, mimi ni wangapi? But God ni mso, nilikuwa, I was picked for the evening program. Evening program, watu wengine wakisoma, na hawa wanalipa, they used to pay 62,000 in a year, na wanakula wanalala. Sisi tunakuja tunaitishwa 84,000 na hamlali na hamkuli. Mnasoma tu. So evening program used to start, juu nyinyi mmelazimisha basi kujeni. It used to start from some 6 all the way to 9 p.m. And that's what I used to do. Lakini bado niko na passion ya drama. Drama inaanza saa 3. So what I used to do the whole day, nafanya vitu, but I used to kuna place nilikuwa naosha sahani pale South B, kuna mkahawa, sikumbuki inaitwaje. Kabla ufike ile petrol station ya pale chini, kuna mkahawa ilikuwa hapo. We used to wash plates na ilikuwa job poa juu per day ukigongwa 150 you're okay. 150 leo, hiyo ni lunch, supper, uko sawa. Remember niko evening program na nalala hapo tu South B. So this is when everything, I think, for me took a serious turn, but I didn't realize yet because I'm here to study journalism. And so far so good. I was the best student. Unajua mkipatiwa group work, mimi ndio nilikuwa naifanya peke yangu. Hao wengine watu wanakuja kudandia. 'Cause nataka kukua kila madogo fulani, nataka kukua, nikisimama pale mbele, I want to be that journalist. However, something background ina happen. Kuna hii drama club, which I was a very an ardent member of drama club. Kumbuka niko na kiu ya drama. So I get in, napatana na wa students walikuja hiyo shule sababu ya drama. That's another thing. Mimi sikuwa iona hivyo. Mimi nilikuwa nadhani lazima upiganie. Kuna jamaa alitoka Kakamega High School. Kakamega High School, Lubinu, Chavakali. Those guys ni wa akina Jamhuri, they are very, ni wa deadly sana ikifika ni drama. So here I am, nimetoka Naro High School, nothing to write home about in terms of drama. Hawa ni watu walichaguliwa, they were handpicked during drama festivals wakiwa form 4. Mwalimu wa KIMC akasema, wa drama, wa film akasema hawa na wachukua juu walikuwa dead. So umepatana na watu wanaandika script na shindwa wanajuaje kuandika script? Sasa I didn't stand a chance. So wakichaguana characters haupewi juu haujawahi act. So mimi nilikuwa napatiwa, nikapatiwa character inaitwa Habakkuk. Habakkuk ilikuwa character hakuna mtu alikuwa anaitaka juu nilikuwa na appear stage mara tatu. Na nikuingia kusema "Yes my lord," natoka "Yes my lord" mara tatu. So I was like, mimi nataka sana kwa hii drama. Kumbuka the first time nilikanyaga hiyo shule nilikuwa nataka kuwa kwa drama. So I did that Habakkuk. But kuna jamaa alikuwa anaitwa Ninja, alikuwa na kipindi inaitwa Mother in Law. He Came over juu again, nilikwambia shule ilikuwa na big. So those guys used to come back and we still go back, mnaangalia kile watoi wanafanya, mna advise on bettering their pieces for the drama festivals. So this year Ninja came. Kaniambia, mbona sasa hiyo "Yes my lord" anyone anaweza sema. Hata nikiita mtoi pale sasa nimwambie sema "Yes my lord" mara tatu anasema. Kaniambia, find something. So I went back to my set books years and nikakumbuka character nilikuwa nafanya ya jamaa anaitwa Shege. Shege alikuwa mtoto wa Waiyaki, so I was Waiyaki the father, na nilikuwa na character ya Uguka. Nasema "Yes my lord", and hiyo character iliua. So nikaichapa hivyo. The first time nilichapa for rehearsals, "Yes my lord" ilipata kila mtu, hakuna mtu alikuwa anategemea. And then akina Abel Mutua, akina OJ wakauliza, akamsay "Yes my lord", hiyo character ni deadly but inaisha haraka. The whole story had to be turned ni bebe story. So the story was king alipata mtoi na house na maid, but watoto wake wote legitimate ni madem, so hakuna mwenye anaweza kuwa king. Mimi nilikuwa najua I was the only, the way story iligeuzwa ikageuzwa ikajua huyu Habakuk ndiye anajua huyu mtoi ni nani. So that's why it was very important for this guy Habakuk. So the whole story turned mpaka nikaingizwa kwa masini zingine zilikuwa huko mbele. So every time naingia, "Yes my lord", and "Yes my lord" was my only lines in the whole story, lakini naingia mara kama 10. And for that drama festival, and I think it's the first time I was given an award. Hizi zingine tu ni ma award from the sponsors. The first time I was given an award, and I'll tell you something, I'm not lucky. Ni kama Leonardo. Leonardo alipata kioska later. Saa zile amengoja. Whenever I was number 3, hawakuwa wanapatiana zawadi shule. Saa zile nimeanguka niko number 6, ndio wanapeana zawadi. So maaward zimekuwa zikinichenga. So this time I was given an adjudicator's award because of those few lines. And I made the best out of them. Few lines, but ikaweza. So that's where Abel Mutua spotted me. Now, Abel Mutua spotted me in 2010. That's when nimeingia college first year, nimeua show. Sasa nikajua sasa hapa Abel Mutua amechukua namba yangu. Mimi kesho naingia Tahidi High, mniombe. Naingia kwa TV. You can ask my mom, I was very frustrated. 2010 ikaisha. 2011 naambia watu sasa wanapanga panga vile tutaingia TV. 2011 ikaisha, 2012 ikaisha. 2013 when I'm about to graduate, I get missed call kwa kinamba kifani, namba inakaa pesa. Unajua kuna namba ikikupigia unajua either ni unadaiwa pesa na hawa watu wanakupigianga simu ma 0 ma 0700 hizo 0. Unajua kuna namba machua ukipigwa na 0724 0725 222, hiyo unajua ni namba iko ni kinamba we iko na kazi. But for some reason hii namba ilikuwa inanikawia weird. Sikuchukua mara ya kwanza, ya pili. Naingia Facebook na cheki jamaa anaitwa Abel Mutua ameni DM. Mimi sijui ameni Facebook whatever message. Sijui Abel Mutua ni nani. Baadaye ndio napigiwa simu na wewe unatafuta na Abel Mutua. Hii nilikuwa tunafaa kwenda for that drama festival ilikuwa imeshaisha. So naongoja kumaliza shule nirudi nyumbani Kamulu. First ningependa mjue kwetu hatuna watu wamekuwa kwa media. The only person mwenye alikuwa kwa media ni nyanyangu. Aliwekwa kwa media wakati alikufa kwa obituaries. Now niko hapa sina mtu anaweza nitetea kwa media. So unaenda kumaliza shule, unamaliza shule, hakuna kitu. Again nitarudi kwa ile KCSE. Mkimaliza college kuna watu already, mtu mko college anaendesha gari, unashindwa aje? Kwa nini anaendesha gari? Babangu mwenyewe haendeshi. You get? The same time ukimaliza college kuna watu wanakuambia mimi niko na uncle yangu kwa NTV, mimi niko na auntie yangu anafanya XYA nini media house, so nikimaliza hapa nitachagua kama nitafanya sound huko ama nitafanya kamera huko. Wewe uko hapa, babako ni reverend, mamako ni evangelist, hujui utaenda wapi. So I was in that nini. So when Abel called, we got to communicate, akaniambia niaje, kuna kipindi inaitwa Hapa Kule News na ningependa sana ujoin. Si niko hapa nasomea journalism. Ai. Na si ndio hii news. Mimi niliwaambia nakuwa mtangazaji. We, nilienda kushoot. Abel Mutua akaniangalia, akaniambia, uko na vest ndani? Kitu sijaiulizwa na mwanaume, nikamwambia eh. Akaniambia toa nguo baki na vest. Manze nilirushwa kwa that was my first character. My first character ilikuwa kulikuwa na jamaa Saudi Arabia alikuwa very cute, very handsome. So the ladies huko wakaanza kuleta hey, hey. So ikakuwa akue arudishwe kwao. Sasa na mimi hapa nilikuwa jamaa moja cute. As you can see, nilikuwa jamaa moja cute ambaye alikuwa anafaa kudeportiwa from kwenye yuko Githunguri sijui to where. So nikaambiwa nitoe nguo nibaki na vest niingie kwa what do we call it, kwa bathtub. So.
Nilikuwa natoka kwa bathtub nasema mimi ni jamaa cute. That was my first show. So for me, I thought it's a news show. Sikuwa nimeona Hapa Kule. That's why everything changed. So remember, I want to be a journalist. And I'm focusing my energy kutafuta kazi kwa media house. And then Abel calls. Tells me kuna hii show tumeanza. I go and try and people loved it. First again, maisha yangu yote nimekuwa extra. Kwa setbook nilikuwa extra, I mean, kwa college nilikuwa extra. So I get to this TV role, niko extra. And then after a few episodes, guys were like, "Ako kamse, ako kamse." And we had to look for a name. Now, how the name Njugush came about was, jina Njugush was a mistake. Because how the name came about, we were looking for a kijina. Kijina ukitaja hivi unajua, ah, hiyo jina haijaisikika. So as tunatafuta jina tukakaa, tukakaa, tukasema we are wasting time. Tuende tu tutatafuta jina. As we are about to roll, jamaa wa cab kutoka huko nyuma wakaitana, "We Njuguna!" Tukasema wacha tuende na hiyo kwanza ishikilie. And that's how Njugush came about and it stuck to date. So that's how I got into TV for the first time. Now, how from there is I always felt, and this is my fear in the whole world, watu wakichujwa, like for example, watu wakichujwa, you remember how mwalimu alikuwa anakuja anasema, "Ah, kujeni nyinyi wawili mkanitolee mahindi kwa nini?" Alikuwa anachagua favorites. When watu wanachujwa, kama ni kuchujwa job, when watu wanachujwa, ni nini itafanya wewe ubaki? Like job inaweza endelea bila wewe. Like for example, sasa tuko kwa COVID situation. Kuna wasee itakuwa, "Oh, huyu hata hatumangi report. Kwa hivyo tunaweza do bila yeye." When kazi inaangaliwa, kazi inaweza fanyika bila wewe. So hiyo kitu ilikuwa inanisumbua sana juu ni kuact tu wewe. So every time Abel alikuwa ananipatia script, I used to go naichukua, naenda nakaa kando, naiongezea utamu yangu. So and every time ilikuwa inampata, "Hey, hey, buda, usitoe hiyo, weka hiyo." And every time ikienda on screen inakuwa something different, owning the script. And that's how watu wakakuja, tukafanya one segment in Hapa Kule News ilikuwa inaitwa The Real Househelps of Kawangware. Tulikuwa tunakaa hivi, tumeenda tunapata director then alikuwa anaitwa Waithaka Mukuria. Waithaka ana watch Real Househelps of sijui Real Housewives of Atlanta or something. To us it was very funny. Masculinity kwani ni atia? Unacheki? Tukamchekelea. Akasema, "Unajua mnanichekelea na hii ni show tunaweza fanya." Yeah, we were like, "Hey." So by then Abel had an idea of how to do show because mass market is all about mtu wa kawaida. So an idea to do with the house helps. And that's how the Real House Helps of Kawangware came to be. It was a concept. Watu wanaitisha episode 2 iko wapi? And that's how we started. So when it started, si Njugush ashakuwa stero hii side ingine. Nikaingia ndani. So this time naandika for Hapa Kule News and at the same time I'm acting for Real House Helps. So we did Real House Helps for 100 episodes. After which Abel Mutua, ikafika point Abel had to leave because the producer thought walikuwa ni kama hii kipindi inachoka, we need new ideas. But in the real sense, Abel was becoming quite, unajua kila mtu akisema hii show inaweza, mpaka Lupita. By the way, did you know where Blessed Njugush came from? Blessed Njugush came from Lupita. Lupita Nyong'o alitweet akasema, "I'm watching Real Housewives. I wish you guys understood Swahili comedy." Akasema, "God bless Njuguna." That's where the name Blessed Njugush came from. If you didn't know, I used to call myself Funny Njugush. So ilikuwa show kubwa sana. So one thing happened and Abel was no longer with us. So mimi nikasema kufa dereva kufa makanga. Because one, Abel is the one who knew really well about my character. Two, the circumstance ile alitoka nazo hazikuwa ati amesema sasa amefika mwisho, hapana. Ni kama alichujwa. So I was like, ah, mi nakufa na boy wangu. And that's how tukatoka. So mi natoka nimefuata Abel Mutua. Nadhani wamejipanga, nikamuuliza, "So after hapa buda tunafanya?" Akaniambia, "Hata mi sijui." Na saa hiyo Njugush ni jina kubwa. Hey. Nikamwambia hakuna mahali mlikuwa, akaniambia hapana. Nikamwambia haina shida. Tulisota for the next 6 months. That will be the hardest. Unajua ukishaonja maisha tamu alafu urudi chini, unajua heri ukae umekunywa nduvia your whole life kuliko kunywa sukari alafu urudi kwa nduvia. Hiyo tulisota kilitumania sababu sasa hakuna mshahara inakuja. Na before that, all this time, as human, I'm human, ilikuwa imefika mahali juu niko Hapa Kule News naandika na niko Real Housewives, mtu ananitia job ya ku-MC, namwambia, "Ah, siku gani niko busy," na hakuna busy niko, nitakuwa kwa nyumba nikiwatch nini na mrembo wangu.
Niko na Celestine hapo tuna okay, you cannot blame me. Juu saa hiyo alikuwa anakuja once in a while. However, that's not the point. The point is you cannot really blame me. Juu nilikuwa naona it's like when you have a salary at the end of the month. Umetulia juu unajua at the end of the month COVID happen, isi happen. Mwisho wa mwezi 30th naongojea kakirus. So it's the same thing. So mimi nilikuwa nimetulia. Again mimi ni jina kubwa, but hatuna mshahara. We tumania Abel hana pesa, sina pesa, Philip Karanja hana pesa, sisi wote hakuna kazi. Vijana round isipokuwa mimi. So it was so funny. I remember one time nimeitwa, unajua sasa
Umetoka, kila mtu anataka controversy. Kama interview nikaitwa pale Standard Group iko huko Mombasa Road. Sitaki kusema sina pesa ya kwenda huko. Nikapanda matatu, nilikuwa na only 50 shillings from town mpaka hapo Standard Group. Nikaenda nikapigwa interview nikamaliza. Mbele yangu na shida, sina kitu. Naongojea
mrembo anitengeneze, nikamwambia mrembo fanya hivi, nitafutie do ya kurudi, sina pesa. Wacha mrembo atafute. Atapata. Show imeisha, mwenye show sasa unajua pia sisi wasanii hautaki kukaa uko chini wewe. Kukaa, life is happening. Again kumbuka nimetoka show na watu waliniambia ukitoka sasa umeisha. So sitaki kuonyesha watu hivyo. Sasa tumemaliza, huyu dem alikuwa kini interview akaniambia, naweza kupatia lift. Sasa hiyo sina gari, nikamwambia hapana, nakujiwa. Nikijua vizuri sina pesa na haki kwenye alikuwa naenda.
Angeniweka kwa mlango. Akaniambia mimi naishi, by then nilikuwa naishi Transami, so nimetoka tao.
So I only need like 30 shillings. Nitoke hapo niende City Cabanas, niende all the way Transami. Niambia naweza kuweka juu anaishi Paipu. Hapana, nakujiwa. Sasa najiambia ama nidandie. Kiburi ikaova nini? So nangoja hapo kutumia. Manze mrembo alinitumia 70 shillings. Sijui kama unanielewa kwa simu. Unajua vile ni gumu especially kwa mwanaume kutoa 70 shillings. Isitoshe tunakuonaga kwa TV. Hapo ndio shetani hutembea. Sasa nashindwa nitaenda kwa M-Pesa gani? Aki naenda hapa nimeinama, nimevaa kakofia, kuna kakofia mu tembea nako, sijui nikaweka wapi, nimeinama hivi watu wasinione. Saa hiyo ndio shetani anamulika taa kweli kweli. Huyo dem ananiambia, "Ai, kwa nini unakaa nakujua?" Sasa hiyo nimemuuliza kutoa 70 bob nafaa kuwa na pesa ngapi? Nikiwa na 70 bob nitatoa. Sasa ni kuanza kubagain. Sijui nilikuwa ilibidi nitoe 50 shillings. Akienda kutoa akaniambia, "Hai, na wewe si ya Njugush, toa kofi." Ameitana. We, kujeni muone Njugush. Hai. Sasa hiyo kila mtu amekuja, ni aje Njugush? Sema nataka kutoa. Ngapi? 50. Unataka kutoa. Huyu ni Njugush. Unataka ngapi Njugush? Namwambia 50. Anasema 150, hapana, 50. Long story short, nikatoa chwani, nikatoa the 50 bob and I went home. It was one of the hardest times and it used to happen to all of us, by then. However, now this comes to what again, unaona kile happened. So akina Bell, Philip and Bob Muriithi, they had an idea of starting a company. However, mimi siko hapo. I'm not privy
To hapo. Siko hizo standards. I'm
just funny and I have ideas. So I went back, mrembo saa hiyo bado tuna date na mrembo ambayo later I came to marry.
So tumekaa home hivi tunashindwa nitafanya. I had ideas, a lot of ideas, and we had a phone. So mrembo akaniambia, juu uko na ideas funny funny, si ni kurecord kwa simu alafu tuwekele tu kwa mtandao upate likes. Nilikuwa na around 10,000 followers on Instagram. We recorded one video, ilikuwa inahusu akina Joe Muchiri na akina sijui nani wa Selina. It was a very beautiful video and it went viral. So that was the ika flip. So I went from I'm doing nothing, looking for a job, into there's something I can do meanwhile. Usisahau, around this time it's when tulikuwa tumepanga tunaoana na msupa. Now, nilikuwa nimecommit blunder, nikasema sitaki kusumbua watu. Unajua saa zile kapesa kana kusumbua. Ile era nilikuwa na job mbili, nikasema sitaki kusumbua marafiki. Mambo ya kuita committee ati oh kujeni mnichangie nataka gani? No. Tutafanya harusi ile tutaweza. Job imeenda ikalipuka nikahave. So sina job all this time. So in a year's time I supposed to be doing a wedding. God na yeye akacheza. So hapa penye sina job tunachapa uto tu video. Kwa kina mrembo tulishatembea. So wanajua in like 8 months we're supposed to be doing a wedding. God akacheza. Nikapigiwa simu. So katika ile harakati ya kutafuta job nikarudi theater.
Kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa 12 Angry Comedians. 12 Angry Comedians, it was just the name of the show. Director alikuwa none other than Victor Ber. Tumepata na mimi akina Njoro. It was a very beautiful concept. It was a what we call hii comedy ya kushtuka inaitwa aje? Hapana, si comedy, si horror. Inaitwa pro improv. It was an improv kind of comedy. So ikaenda, haiku happen, but in this midst ilikuwa na reason it happen. So tukiwa hapo tukapatana na jamaa anaitwa, wacha nisimtaje. So tukiwa vile nimerudi Kenya National Theatre, we are doing this show. Jamaa akaniona akadhani I'm very funny. So tunachapa story, jamaa anacheka, "Hey, you are very funny." Huyo jamaa akakuwa ameangukia show BBC. Yeah? BBC Radio. BBC ni radio nilikuwa nasikia na baba yangu. Kumbuka all this time nilikuwa nikitaka kuwa journalist. So akaangukia show BBC. So akaniambia for the first visitor wanaongea juu ya governance, but juu ni mayouth wanaongelesha, wanataka msee atachangamsha wasee. Sasa mimi nikaitwa. So akaniambia next week Thursday come show. Ah, ladies and gentlemen, with no fail, Tuesday ikafika. Nashindwa nipigii Wednesday. Unajua kama mko na meeting kesho, mtu upiga leo kujua kama bado tuna meet. Sijapigiwa. Thursday ikafika. So I was in a dilemma, sijui kama ni bado ina happen ama hai happen. Nampigia kwa mteja. So I figured juu unajua BBC penye ziko zilikuwa pale Longonot Place, wacha nijipeleke. Nikaenda kwenda pale reception, nasema, "Hello, I'm here, nimeitwa na fulani fulani and I'm here for the show." Wakaniangalia, "Eh, okay, sawa, tulia hapo." Ai, kidogo kidogo naona Rufftone. Kidogo kidogo naona Shiksapienga. Nashindwa kwa nini basi niliitwa juu hao already ni watu watachangamsha wasee. Nikaambiwa nikae hapo ni watch show. Kumbe walikuwa wanatafuta comedian host. So na wako wamepata. So nikaulizwa, "Umecheki show, eh? Si tuonane next week." The next week nikakuja. Na waniambia wanatafuta msee. The next week I came back. Nikaambiwa, "Wewe leo ndio utakuwa guest wetu." Nikajituma. Mimi always inakuwaga kujituma. Nikajituma as a guest. Kumbuka fare ya kurudi pia ni msupa amenijenga. Alikuwa anauza tunguo. Then she was still in school, alikuwa anauza tunguo, ndiye anaenda kumaliza shule. So alikuwa amenitengeneza fare. So after amenisunda Ferrari, nimeenda the second week, madam wa huko akaniambia, she doesn't speak Swahili. So akaniambia, "Hello, Njugush," alikuwa anaita Njagash. "So I've heard you're really funny." Nikasema, "Eh, ni ukweli, ukisikia hivyo ni ukweli. Nisema wale ulipo na kama halipo raja." Akaniambia, "How busy are you?" Hiyo swali ni ile unajua hii ni kazi inakuja. Nikamwambia, "I'm very busy." Lazima pia upandishe bei. Nikamwambia, "I'm very busy," but akaniambia, "No, no, no, hatutaki siku nyingi. We want only half of Monday and full Thursdays." Nikamwambia, "I can naweza create time." And long story short, that's how I got a job, and hiyo ndio ilitushikilia mpaka tukafanya wedo. So all this time, back to how we started online, that's how we started. So tukaanza kutengeneza the short clips, the short clips, until one day a guy called akatuambia kuna thao 5 situmwekee product yake kwa video zetu. Mimi sijaisikia hivyo. Yeye na Mungu ameshuka. Haujui rent inatoka wapi, alafu unasikia mtu anakupatia thao 5 per clip. Nikamwambia nitafanya, nikafanya hesabu, nikitaka 50 nitafanya clip ngapi? Tano, 5 times 5. Ah, no, ilikuwa 5 times, nilifanya clip 10. And that's what we did. 10 clips. Hiyo napiga 50 50,000. Sijawahi hata shika 50,000. So tulifanya zote 10, lakini alilipa mbili. However, it proved to us that if we increased on the number of guys and audience that we have, it could translate to more money. If at all this one person, na alikuwa ka SME, if at all this one person anaweza toa thao zake tano, alitoa thao 10, what more could come out of this? So that's how we started our online business.